Mbali na hayo, maafisa wakuu wa Wizara ya Afya Wamefanya mkutano na wawakilishi wa Chama cha Madaktari Nchini KMPDU kuhusiana na mgomo wao ambao umeingia siku ya tano hii leo. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akizungumza kwenye kikao na wanahabari baada ya mkutano huo amesema kuwa wizara yake imeafikia kutekeleza masuala kadhaa ikiwemo kuanza kutuma kwa madaktari wanafunzi kuanzia tarehe 1 Aprili. Aidha, Wizara ya Afya pia imesema kuwa masalio yote ya madeni ya madaktari yatalipwa kuambatana na maagizo ya mahakama. Kwa kauli yao, wawakilishi wa Chama cha Madaktari Nchini KMPDU wameeleza kutoridhishwa kwao na maafikiano ya Wizara ya Afya na kusisitiza kuwa mgomo huo unaendelea hadi madai yao yatakapotekelezwa. Joyce Tati na taarifa hiyo kwa kina.
Mkutano huo uliofanyika mapema hii leo ambao uliwahusisha wakuu wa Wizara ya Afya na wawakilishi wa Chama cha Madaktari Nchini kuhusu mgomo wa madaktari ulioingia siku ya tano hii leo, Wizara ya Afya chini ya Waziri Susan Nakhumicha wakiafikia kutekeleza masuala kadhaa ili kuhakikisha madaktari wanarejea kazini.
So we have agreed that they are going to participate in the review of the internship policy that is currently ongoing, chaired by the DG, Director General, that they are going to participate fully so that then we review that internship policy, we ensure that it is aligned to universal health coverage.
Upande wao, wawakilishi wa Chama cha Madaktari Nchini wamesisitiza kuwa hawakubaliani na hatua hizo za Wizara ya Afya na kuwa wataendelea na mgomo wao hadi pale watakapoamua kutilia kwa umakini sera za maafisa wa afya.
Every time, and when we are invited, we honor it. And I must say, the meeting that we had today with the ministry, we preempted them to give us the meeting because we wanted to discuss these issues. Today we have seen a letter coming from the Ministry of Labor and also inviting the Principal Secretary from the Public Service, all the teams that were mentioned there. And there will be a meeting tomorrow, 10 a.m. at the Ministry of Labor. As we said, we will attend all the meetings because we need a resolution to this. We don't need promises. We need solutions. We need results. We need outcomes.
Kupitia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.